Mnavijua. Hiki ni kikosi cha ufiraji, hiki ni kikosi cha uaji. Leo hiyo mwananchi unategemea serikali gani ije kukulinda wewe? Serikali hipi? Which serikali? Samia alisema huu. Haya, mimi nawauliza which serikali, which serikali? Serikali ipo inakulinda mwananchi? Leo hii kupata matatizo unalia hapo. Unakaa kusema jamani serikali yangu nisaidie. Serikali gani? Serikali ya wauaji, ya wafiraji, ya wabakaji? Hatuna serikali. Kila mwananchi lazima ajue kwenye ubongo wake. Kila mwananchi Mtanganyika, fungua ubongo wako, elewa. Hatuna serikali. Hatuna. Wewe leo unang'ang'ania serikali tunayo. Nyie msipige kelele, msiharibu serikali. Serikali gani? Ilishakusaidia nini wewe mwananchi? Hiyo serikali unaitetea ilishakusaidia nini? Ilishakuletea chakula? Ilishakutatulia matatizo yako na familia yako? Wewe mwananchi usiokopo na akili Mtanganyika. Tunaitetea nchi tuikomboe. Wewe unakaa kusema serikali, serikali ipo. Serikali ipi? Msichafue viongozi. Viongozi ipi wapi? Hawa wafiraji, wabakaji. Unaongea kwa sababu haijakufika kwako. Wakisha kufikia, wakakubaka, wakakufira au wakakuulia ndugu wako mmoja, ndio utajua hatuna serikali Tanganyika. Ndio utakapoamka na kufungua macho na kujua kweli wananchi wale wanaipata kwenye mitandao sauti, ni kweli wanachokisema hatuna serikali. Wananchi wachache, Watanganyika wachache, acheni ujinga. Amkeni muelewe nchi inapoenda ni pabaya. Watu wachache wanapotupeleka sisi wananchi ni pabaya zaidi. Kila pakikucha matukio yanaongezeka. Watoto wa kiume wanaendelea kuuliwa kila siku. Na sasa hivi isitoshe wanauliwa hadharani. Yaani mama unachukuliwa, mtoto wako anachukuliwa, unaona na macho. Anauliwa na unapewa kabisa habari, polisi wamemuua, wamempeleka mochwari. Nenda kachukue mochwari maiti yako. Bado wananchi mnakaa kimya, mnayafumbia macho. Mnasema tusiharibu serikali, msichafue serikali. Kwa hiyo tuendelee kuuliwa. Wananchi amkeni, tukomboe ili taifa. Ili taifa linatutegemea sisi. We mzalendo uliozaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika, unapaswa kuamka, na ni sheria uamke ukomboe taifa lako kwa ajili ya faida ya kizazi chako na watoto wako. Acheni watu wachache kurudisha watu nyuma ambao wanapambania hili taifa. Simama, pambania taifa lako. Usiangalie msiba kwa jirani, na kwako utakufikia. Usimwangalie mwenzako leo kapata matatizo ukacheka na kumchukua video na kuonyesha kwenye mitandao. Kwako itafika, watakufikia hawa. Kwa sababu hawashibi damu, hawashibi kufira, hawatosheki. Kila siku wanataka kufira, kila siku wanataka kuua, kila siku wanataka kuuza mali ya nchi. Hawariziki bado, hata wafe vipi, hawariziki hawa. Wameshajivisha umungu mtu. Halafu mnasema tuyanyamazie, tusahau yaliyopita, tuyafumbie macho. Nyie mna akili kweli? Wale walokufa ni mizoga. Wale walokufa sio watu, sio binadamu. Acheni ujinga wachache mnayeturudisha nyuma. Wananchi wote tuamke, tukomboe taifa. Kina mama amkeni, fungeni vibwebwe. Twendeni tukakomboe taifa. Acheni umbea, acheni malumbano, acheni ugomvi. Taifa linakuhitaji wewe mwanamke. Linahitaji sauti yako. Linahitaji nguvu yako ili taifa usimame ukalikomboe. Usitumie muda mwingi kupoteza nguvu yako kuongelea mambo yasiyofaa. Ongelea mambo ya taifa lako, paza sauti yako. Wakina mama kwenye mitandao tupo wengi. Tusiishie kuongea tu. Paza sauti yako kwa kila mtandao. Wewe mwanamke ni shujaa. Unastahili kuamka leo na kuipazia sauti yako nchi na kutegemea nchi. Tunayemwondoa ni mwanamke mwenzetu jamani, Samia. Asiyejulikana na kiungo gani cha mwili, sehemu zake za siri hazijulikani. Mtu ambaye tulisema jamani tumepata mama anatuongoza, kumbe tumekaribisha muuaji, mfiraji. Bado wakina mama mnakaa kumtetea. Watoto wenu wanazidi kuuliwa. Watoto wenu wanakuwa mashoga. Unabaki kusema Samia mitano tena. We mama unaenda wazimu, una akili kweli kubeba mimba wewe? Ukuingia leba wewe? Ukuzaa kwa uchungu, ukumlea mtoto wako kwa tabu. Ukute ulimlea mtoto wako hata baba hana. Baba alikukimbia, mwenye mimba alikimbia, ukalea mwenyewe. Leo Samia anamchukua, anamfira na kumuua. Tunakwambia toka tukakomboe nchi upate haki ya mtoto wako. Unakaa kusema serikali nisaidie. Serikali gani ikusaidie wewe mwanamke wewe? Hatuna serikali ya kukusaidia. Serikali ni wewe mwenyewe mwanamke. Serikali ni wewe.
Simama, pambania haki ya mtoto wako. Simama, tetea haki ya nchi yako, ufaidike baadaye kwa nchi yako, kizazi chako kije kuishi maisha mazuri. Kina mama, amkeni tukakomboe taifa. Acheni kwenda kwenye vikoba, acheni kukaa kwenye vikao vya umbea, acheni kwenda kwenye maharusi, mnaenda kwenye vibao kata. Nchi inadidimia, nchi inauzwa, kina mama watoto wetu wanauliwa. Na wengine msiokuwa na aibu, akina mama, mnapoishangaza hii dunia, mnawachukua mashoga, mnaenda nao kwenye vibao kata. Nyie ndo mnawafadhili, mnawamiliki mashoga. Tunakataa ushoga, tunapiga kelele ushoga upungue, lakini kina mama wengine na wasanii wakubwa wa kike ndio wanayeongoza kundi la mashoga. Kina mama tuamke, lindeni watoto wenu. Kila mwanamke mwenye mtoto wa kiume, mlinde mtoto wako, mlinde mtoto wako. Mtoto wa kiume ndo anatafutwa kuanzia leo. Usimruhusu mtoto wako kucheza cheza nje. Mlinde mwanao, mfuatilie kwanzia anapoenda shuleni, anaporudi, mchunguze, kuwa rafiki wa mtoto wako wewe mwanamke. Usiishie kwenda kwenye vikoba tu na kupiga umbea na usijue mtoto wako anaendeleaje. Mfuatilie mtoto wako, mchunguze, kuwa rafiki wa mtoto wako. Miondoko ya mtoto wako muangalie kuanzia udogoni, kuanzia leo. Mlinde mwanao. Wao ndo wanaharibiliwa akiwa wadogo. Kina mama tuamke, ili taifa linatuhitaji sisi. Huu ukombozi ni wa kwetu sisi, lazima tusimame tukakomboe ili taifa. Kina mama wote wa Tanganyika, unayejijua mwanamke, unayejijua ni binti, lazima usimame upiganie ili taifa linakuhitaji, linakutegemea. Kila mwanamke asimame, afunge kibobo, tukakomboe ili taifa.
Wameuliwa, wamepelekwa mbinguni bila kutaka, wamepelekwa mashimoni bila kutaka, wamepelekwa na malengo yao, wamepelekwa. Kuna watu walikuwa wanaita dada dada dada, kuna watu walikuwa wanaita mama, ukiamka asubuhi, mama nimekupigia simu. Kuna watu wanakuambia mwanangu nitumia kama mizoga. Ni Watanganyika wenzako walikuwa wanalilia haki, na hata wengine walikuwa hawalilii haki wakafikiwa na 100% walioingia barabarani wamepona, ila asilimia kubwa waliokuwa majumbani ndo wamekufa. Kwa hiyo hawa waliokufa inawezekana kwamba walinyamaza kwamba mimi sitoongea, sitohitaji hii serikali, wakafikiwa. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye tunapitia, isitoshe mimi na wewe ambaye tunatokea hatukufikiwa. Mimi nimeanza kuongea, mimi nimetoka barabarani, mimi nimeingia, lakini sikufikiwa kwenye familia yangu. Ndio Mungu anailipa, Mungu anakulindia familia yako sababu anajua kwamba wewe ndani ya moyo wako unapigania taifa lako, unapigania haki. Watu wanakumbukwa, hawakumbukwi kwa sababu Binti Msumi alikuwa na wanaume 800. Binti Msumi alikuwepo malaya, hawakumbuki watu wa namna hiyo. Ila mimi Binti Msumi ambaye mimi huyu nikiendelea kuongea hapa, nikiendelea kuongea, nikiendelea kupigania haki, mimi nitaendelea kukumbuka kwamba alikuwepo dada fulani alikuwa anaongea, alikuwepo kaka fulani alikuwa anaongea, alikuwepo Tundu Lissu. Siku moja mimi niwaambie hivi, katika hili taifa, huyu mtu ambaye mnayemuona kule analia kule magerezani, analia kule Mwenyezi Mungu kwamba amsimamie, na Mungu atamsimamia, na Mungu aendelee kumsimamia, na sisi binadamu tuendeleeni kuomba, Watanganyika tuendeleeni kuomba yule mtu atoke. Lakini siku moja nawaambia, siku moja ambayo haifahamiki, yule mtu akija akichukuliwa kule, Mungu akimchukua, akimpenda, akiondoka naye, au binadamu akimpeleka kwenye mashimo bila kutaka, ambao wapo wakiondoka naye, niwaambie tu Tanganyika tutasaga meno, tutaimba nyimbo zote, tutalia kilio ambacho hapa duniani hatujai kulia. Hiki tunacholia ni kidogo, lakini yule ambaye yupo pale ndo katutoa sisi upumbavu mwingi sana. Tuendelee kumpigania kwa kila mmoja na njia yake. Lolote unaweza kufanya kama mchawi, basi uchawi wako sasa hivi ni wa kutumia kwa yule mtu pale. Tumia uchawi wako vile vizuri, fanya unalolifanya. Tukomboeni hili taifa, lakini tumuondoe na yule mtu pale. Na nyie wenyewe wa kamera wasenge, endeleeni kupigwa makodi, endeleeni kupewa mkalipize manenilio, biashara zenu ziibiwe. Mimi nawaombea tu, yani hii upumbavu endeleeni kuwafanyia chochote mnawafanyia, ili tuungane, tuingie barabarani, tupige makombolela barabarani. Asanteni sana. Nimemaliza. Karibu.
Basi.
Asante Jackie. Hapa Sama alikuwa hapa lakini ameondoka. Aya jamani, tutapita tuwe na makopa kopa kwanza, alafu tuendelee. Asante sana dada Jackie, umeongea vizuri. Wenye masikio na wasikie, na kama watafanyia kazi wafanyie kazi. Au wenye kamera kama ni wapumbavu wajinga waende wakalipa hizi kodi, maana wana hela za kuchezea. Wewe haiwezekani chombo chako mtu unakinunua mwenyewe pesa yako mwenyewe eti ukakipeleka eti kikasajiliwe, na katika kusajili huko lazima mtalipa na kodi. Kwa hiyo kuweni wasenge hivyo hivyo, pelekeni hizo kamera mkazisajili, litakalowakuta lolote liwakute, kwa sababu ni upumbavu, unashindwa kujiongeza. Haya, hapa naomba kwanza nimkaribishe Bako.
Zaidi ya siku 3. Kwa hiyo na wao baadaye wakaja wakagonga glasi, wakafanya birthday, wakakata keki, wanasherehekea. Yaani ni baada ya mwezi mmoja kama sio miwili kuua ndugu zetu. Kwa hiyo na sisi hebu we admin, we admin, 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 vigelegele, yani pige vinanda vya kutosha, pige vinanda vya kutosha, alafu kina dada pigeni vigelegele.
Miezi 5 mpaka sasa hivi toka wameua ndugu zetu na hatuwezi kusahau.
Kina dada pigeni vigelegele, wanaume tupige miruzi. Wanashangwe pigeni shangwe. Woyo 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 woyo. Kifo ni kifo tu.
Lukuvi kaondoka, Lukuvi kapelekwa shimoni.
Kifo ni kifo tu. Woyo woyo woyo.
Lukuvi yupo kwenye furiji, alikuwa kwenye furiji, mwaga mwaga moto kama dragon.
Woyo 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 woyo. Raha, raha sio raha.
Ni raha,
Raha
Raha sio raha.
laha, kuna la yake.
Pigeni vigelegele. Woyo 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 woyo. Alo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 .
ni raha sio raha.
Raha mstarehe kabisa. Woyo woyo woyo. Kifo ni kifo tu jamani.
Laha, kuna la yake.
Hakuna taharuki, hakuna taharuki. Kifo ni niambie.
Kuna Lukuvi, kuna mwenye watu wameenda wanne, mkumbukeni. Kuna Lukuvi, kuna mwenyekiti wamekimbia na kichwa, kuna mwenyekiti mwingine kafariki, kuna mwenyekiti sijui Njombe sijui wapi kaondoka naye.
Ehe. Eh. Ehe.
Kwa hiyo wameenda wanne, mwenyekiti watatu na Lukuvi mkubwa mmoja.
Eh.
Mungu kaondoka na wanne. Fyeka wote, Lukuvi mchawi
Woyo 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 woyo. Woyo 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 woyo. We admin, mbona bania hivyo vinanda? Nyie hizi raha hizi. Mbona kama na enjoy sana jamani, nafurahi sana. Woyo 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 woyo.
Lukuvi kaondoka na wenyekiti wake.
Jamani, kina dada jamani. Kwa hiyo kwamba mjui kupiga vigelegele au mbona kina dada mpo wengi sana huko juu, sijui akina Sare, akina Kiduchu, Loveness, Bibi. Woyo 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 woyo.
Fyeka wauaji wote.
Ah, kifo ni kifo tu, kifo ni kifo, kifo ni kifo, hakuna taharuki, kifo ni kifo.
We nchi imeoza.
Wataenda oyo.
Maboi alikuwa anapigisha nyimbo hapo, mwambie akupigishie nyimbo imetoka ya Lukuvi ipo kwenye friji.
Oya oya, maboy, tupe moja, tupe moja admin, tupe ngoma moja hapo, tupe ngoma moja, tupe moja, tupe moja hapo, tukumbushie maboy, maboy, maboy.
Lukuvi ipo kwenye friji.
Ah, maboy bwana, unatukatisha nani admin, unatukatishia furaha yetu bana, unatukatishia furaha.
Maboi atupigishie Lukuvi ipo kwenye friji.
Tupe ngoma, toa ngoma hilo. Ah, woyo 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 woyo, nie woyo woyo. Kifo ni kifo kubabaki, na bado na bado na bado. Yani this is the beginning. Wanasema huu ndo mwanzo, huu ndo mwanzo.
Hapo nchi imeoza na kata mauno.
Anayefuata
Wallahi nawaambia hapo nchi imeoza na kata mauno. Emfanye woyo woyo.
woyo woyo. We, hivi umejuaje? We dada, kama una majini vile, kama una mapepo, ah, wewe dada, mbona umeshaanza kuogopa wewe? Hebu mpige kijini kimoja sasa, nani yule Samia kule Ikulu. Woyo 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 woyo.
Hapo nakata mauno.
We bi mtu msumi, mbona kama nakushtukia hivyo? We vipi? Mbona kama vile una damu yako inaendana na bibi yangu? Woyo. Maboy, maboy, tupe ngoma. Ah,
CCM wote wafe, washenzi wafe wote. Yaani ukivaa tungo ya kijani unafyekwa kufa. CCM kufa.
Feka vichwa, kata vichwa, kata vichwa, kata vichwa.
Bado kuna watu wanafikiria kwamba hawatakufa, wanaendelea kuuawa katika madaraka.
Na UVCCM wote kata vichwa, kata vichwa. Woyo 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 woyo. Nye baba.
Mwaga moto. Mwaga moto.
Moto.
Mwaga moto.
Mwaga moto madragon.
Mwaga moto.
Ah,
Moto kama dragon.
Mwaga moto.
mwaga moto.
Woyo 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 woyo.
Kama unafurahia kifo cha nani, mwaga moto, mwaga moto kama dragon. Mwaga moto kama dragon, furahia kifo hicho. Mungu kaondoka na hao wachache. Yaani hicho kidogo tu unashindwa kufurahia we Mtanzania, watu wameua watu mamia ya watu, mwaga moto. Yaani weka hapo, mwaga moto, hakikisha moto unamwagika. Furahia hichi kifo. Yaani hichi kifo kifurahie. Kata mauno kweli kweli. Hata hichi kidogo tushindwa kufurahia. Awe CCM yoyote kufa. Yaani kufa.
Kunywa bia, kunywa bia, kunywa bia, kunywa bia, chinja kuku, chinja kuku, chinja kuku, chinja mbuzi, chinja mbuzi, kunywa bia, kunywa bia.
Keivanti konyagi kunywa, hakikisha unapiga kwenda unalala umezima. Yaani hapa nakwambiaje, kinazunguka kote, kinakwambia kituo kikubwa, siku kikifika mimi nitachinjia ng'ombe, wanaharakati wote nitachinja ng'ombe kwa mamake, hata kama sina hela nitadanga, nitanunulia, nitauza nyumba.
Oya, oya, oya. Mimi mwenyewe nitakuwa dalali wako kwenye kudangaji, kwenye kudanga. Mimi nitakuwa dalali wako. Mimi nakwambia mimi ndo dalali. Nishashika nafasi hicho kiwanja, nimekishika mimi, mimi ndo dalali, dalali kwako. Yaani wewe unadanga, mimi nakutafutia madanga.
Kwa mamake, yaani nakwambia hivi, siku hakuna kumwachia Mungu.
Mimi nie.
Nakwambia hivi, nawaambia hivi wanaharakati wote, siku yani mzunguko huu ukimfikia huyo mkuu mwenyewe, kwa mamake nawachinjieni ng'ombe, ng'ombe.
Eh.
Yani naambia hivi, kwangu kuna ng'ombe saba wanaangusha chini, nachinja ng'ombe yani wote, hata marehemu atafufuka siku hiyo atakunywa supu. Hakuna.
Haya, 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 haya. Hiyo ni ahadi, hiyo ni ahadi Binti Msumi ametoa kwamba Bi Msumi akienda, akienda.
Mimi nakwambia hivi, nchi imeoza hiyo siku, hiyo furaha itakuwa nayo.
Eh. Ehe. Sasa mimi siku hiyo wakati wewe ukiwa unachinja ng'ombe, wakati yani wewe woyo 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 chakula hicho kinakaribia kuja woyo.
Nitakupa bure, nitakupa bure, nitakupa bure, nchi imeoza.
Nye nye Mungu huyu, Mungu huyu. Mungu Mungu, kata basi hiyo bicho la Bi Msumi hilo jamani. Mbona hiyo ofa hiyo jamani inachelewa chelewa hivi. Woyo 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 woyo. Sasa na mimi ahadi yangu wakati Binti Msumi anachinjia watu ng'ombe, wanaharakati ng'ombe wale nyama, mimi siku hiyo nitahakikisha nimewaletea Rambo, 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 nitawaletea Rambo au Van Damme, nitawaletea Van Damme au Rambo mumuone, mnakula nyama huku mnamuona Rambo na Van Damme bure bure. Wanaharakati wote nitawaletea Rambo na Van Damme mumuone bure. Nie woyo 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 woyo, Rukubo Rukubo amekula kichwa.
Sasa Van Damme tumfanye nini? We Chimboza, we Van Damme sisi tumfanye nini?
Ah, mumuone bure.
Kodi anaposti kule, umeona. Kwa hiyo watu wanapata faida ya kujua, na sio tu wao, hata wale ambao walikuwepo kipindi cha Warioba wanaanza kukumbushwa kwamba jamani, kuna kitu kama hiki kilipita. Umeona, kuna kitu kama hiki kilipita, kuna kitu kama hiki kilipita, kuna kitu kama hiki ambacho tunacho kimewekwa tu kwenye mafaili na kilitumia kodi zetu pia. Unajua hii kitu ilitengewa budget na ilitumia pesa nyingi sana ambazo zilikuwa ni kodi zetu. Imefukiwa kwenye makabati, haikufanyiwa kazi. This is how ma CCM wanatuona sisi tulivyo mazezeta, wanatuona sisi tulivyo wajinga. Yaani wanatumia kodi zetu kufanya project, huge project like this, the biggest project ya kikatiba ambayo haijawahi kutekelezwa kwenye nchi yetu tangia imepata uhuru, iliyotumia pesa nyingi kuwalipa wajumbe per diems, kuwalipa wabunge wa katiba, walikuwa wanalipwa posho wale wabunge bunge la katiba, lakini they come out with nothing, na wamechukua rasimu wamefungia kabatini. Wanajua Matanzania si mazezeta, hayajui hata kudai kodi zao zilizotumika. This is our taxes, hizi zilikuwa kodi zetu. Umeona, kimsingi hata hili tulipaswa tulidai kwamba kodi zetu zilitumika kufanya hii, tunataka hii kitu itoke, tuijadili, tuiweke kuwa katiba mpya. Kama kuna ya kurekebisha turekebishe, iweke kuwa katiba mpya. Umeona? Kwa hiyo nashukuru kwa ishu ya rais nafikiri nani Warioba aliweka vitu vingi sana vizuri sana. Na hata hiyo nimependa hiyo ambayo pia umeigusia ya nini na ukaona ukatolea mkazo ya mawaziri wasio wabunge na ukaiwekea msisitizo kweli kweli. Nikasema PFD ataka aje kuwa nani? Aje kuwa waziri ni? Umeona? Umeona? Lakini Warioba nafikiri katika maeneo ambayo nafikiri alifanya perfectly. Kama sio perfectly basi nearly perfectly, ni kwenye kumpunguzia rais majukumu. Umeona? Kumpunguzia rais majukumu kwenye katiba hii tulionayo sasa hivi, Ni ujinga na upumbavu mtupu ya majukumu alionayo rais. Yani anyways, ni Mungu mtu kwenye hii katiba tulionayo sasa hizi. Lakini kwenye hii katiba yetu, hii katiba ya warasimu Warioba, kimsingi ni mwanadamu kabisa kama wananchi mwingine, anakuwa tu yuko pale kwa kura za wananchi. Umeona? So shukrani sana na Mungu akuendelee kutia nguvu, aendelee kukupa hekima, akulinde pia. Si fanya vizuri, hata baba zenu wanapita pita hapa kuwaona. Umeona baba yako amepita pale, nilikuwepo pale wakati mzee amepita hapa. Umesema tu sikumfahamu jina, maana na mimi ni tisi ningemchoma. Namwambia mzee, vipi bwana, tuko
Oya, kapita hapo bana, tena kajoin, nikasema we.
Umeona? Kwa hiyo vijana mnapofanya vizuri mpaka wazee wanakuja wanatamani kuona vijana wao wanafanya nini. So this is a very good job, bro. Unafanya kazi nzuri, Mungu akutie nguvu na tuendelee na haya mapambano. Cha msingi pia katika yote ambayo tunaendelea nayo of course sio wewe, wengine ambao pia wananisikiza, tusipende kuwa controversial kwenye kila kitu, na pia wakati mwingine najua mwanadamu ni mgumu sana kutokukubaliana na changes. Changes ni ngumu mwanadamu in nature. Hata ukiwa kazini alafu bosi wako anakuambia kwamba bana, kuanzia leo badala ya lunch kuwa saa 7 kamili, lunch time itakuwa saa 7:30. Yani changes kwa mwanadamu inakuwaga ni ngumu sana. Umeona? Ni ngumu sana. Sasa changes zinapokuwa zinakuja kutokana na environment na mazingira tulionayo na hali tulionayo na nchi tulionayo, zile changes za kimapambano zinapokuwa zinakuja, tusiwe controversial, tusiwe controversial. Hata kama wewe ni mgumu kukubaliana na change, una retreat, unabaki na ulichonacho huku ukiendelea kulearn hizo changes zinaendaje, afu then unaweza kuja kwamba kumbe hii change ni nzuri, then baadaye ukaja ukapanda hilo basi la pamoja la changes ukaendelea, kwa sababu tunapokuendelea kuwa controversial, mimi leo nimekuja na kawazo haka kana change fulani na nini na nini na nini, PDF ukaona baya, ukaenda kusambaza sumu kwa mwingine, Marcus ni hivi, Marcus hivi, na unakuwa una create chaos kwenye hii jumuiya yote ya wapambanaji, afu matokeo yake haitupi faida, inatupa majibizano, matukanano, mavurugu kimsingi, na ndio CCM wanachokitaka. Wanafurahia, wanagonga cheers. Check PDF na Marcus wamegombana, check Marcus na nani wamegombana, wanafurahia. Kwa hiyo we don't need to give them this kind of benefits. Yaani hatuhitaji kuwa na huo muda wa kuwapa CCM benefits za sisi kuwa tunagombana. Tunahitaji kukaa pamoja. Kama kuna changes unaona ukubaliani nazo, kuna vitu ukubaliani navyo, unakaa tu kimya, una learn kwenye hilo. Ukiona kwamba baadaye unaweza kukubaliana nao, unakubaliana. Ukiona basi mambo yaende, lakini nondo ziendelee, elimu iendelee, na pia mipango ya kutoka barabarani iendelee. Yaani hatuwezi kuwatoa watu kwa maneno pia. Umeona? Hatuwezi kuwatoa kwa maneno. Mimi nafahamu kabisa kuna watu, na wewe PFB unafahamu kuna watu out there, they are ready. Kuna watu wako tayari, wakimwona PFB yuko barabarani naye anatoka. Umeona? There are people out there, they are ready. Mimi nilishasema hatuhitaji watu 500, hatuhitaji watu 200. Tukipata watu 50, 60 wakaanza kutoka, ita build confidence, ita build boldness. Hiyo kitu itakuwa ni hatari kwa hii regime ambayo najiona ni Mungu mtu. Shukrani sana.
Pamoja, kutuleta pamoja, kutuunganisha pamoja. Tuko hapa Baba, tunapigania nchi yetu. Tuko hapa Baba, tuna machozi, mioyo imevunjika, mioyo inavuja damu Baba, unajua. E Baba ulio mbinguni, tunaomba uelekeze macho yako Tanzania. Baba, tunakuhitaji. Wanadamu wako Baba, tunalia, tunaumizwa. Wanadamu wako Baba wanauliwa kila siku. Tanzania imekuwa nchi ya mauaji Baba, tunaikabidhi mikononi mwako Baba. Hawa wote wanaotoa uhai wa binadamu Tanzania Baba, uende ukashike kwenye mikono yako Baba, hawezi ukawadhibiti kwenye mikono yako Baba, katika jina la Yesu Baba, tufunike na damu ya mwanao Yesu Kristo Baba. E Baba, ulinde kila Mtanzania aliyepo Tanzania anayepigania haki ya Mtanzania Baba, tukapata uhuru wetu tena Baba, tukaweza kuishi kwenye nchi yetu ya amani Baba. E Baba ulio juu mbinguni, tunafunika Tanzania yote kwa damu ya Yesu mwanao Kristo Baba. Wewe ulisema Baba, ombeni nami nitawapa, tafuteni nami nitawapa. E Baba, tumetoka mbele zako Baba, tumetoa uhai wetu Baba, tumeweka uhai wetu mbele Baba, kwa sababu ya Tanzania yetu Baba. Tulizaliwa Tanzania Baba, una sababu wewe kutushusha sisi Tanzania Baba.
Ona watu walivyokuwa na uchungu na nchi yao Baba, lakini wamekuja watu Baba, wamekuwa mauaji, wamekuwa chinja chinja Baba, hawana uoga na amri zako Baba. Ulisema tusiue, ulisema tusiue Baba. Hawa watu hawana hofu Baba, wanachukua roho za watu. E Baba, katika jina la Yesu mwanao Kristo Baba, tunaomba Baba utufunike na mabawa yako Baba, ushushe malaika wako takatifu Baba, watuzingire na mabawa takatifu Baba, watunyanyue juu Baba, tuweze kupigana na hawa adui Baba, kwani peke yetu hatutaweza. Washushe mapanga yao Baba na kuwafeka Baba, na kuwafeka wote Baba, uwatupe Baba kwenye moto wa Jehanamu Baba, wakiwa wazima Baba, ili watoke kwenye nchi yetu ikarudi kuwa na amani tena. Tunafunika Tanzania yetu na damu ya Yesu mwanao, katika jina la Yesu Kristo mwanao, mwana wa Nazareth, amen. Jamani, kuomba.
Tuanzeni jamani, tutasoma dua, tutaanza na alhamdu, alafu tutamalizia na dua ya protection ambayo ni Ayatul Kursi. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad min sharri hasidin idha hasad wa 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 min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh la ilaha illa anta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba rabbil alamin, utukubalie kila tunachokuomba kwa njia iliyokuwa ya kheri. Mwenyezi Mungu utuongoze, utufungulie, utuepushe na husda za binadamu, za wanyama, za majini, utuepushe na sudi mbaya. Mwenyezi Mungu wake utulinde kwa kila njia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, utuepushe na kila husda, utuepushe na kila matatizo, utuepushe na kila balaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nimemaliza PhD.